Habari, ninakukaribisha tujifunze maneno ya uzima. Na leo nataka tuangalie kwa habari ya wanawali wapumbavu na werevu. Maneno haya au habari hii tunaweza tukaipata katika kitabu cha Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa kwanza. Maneno haya yanasema kwamba ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane palikuwa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia, mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakisema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Ameanza kwa kusema ndipo ufalme wa mbinguni utakavyofanana. Kwa maneno mengine, ndivyo ufalme wa mbinguni unavyofanana katika nyakati hizi. Maana maneno hayo yalikuwa ya siku za mwisho ambazo ndiyo hizi. Kama ulioni hilo, basi bila shaka una macho lakini huoni, una neno lakini hulijui. Wanawali ni Wakristo walioitwa na kuipokea Injili, kisha wakakaa katika kanisa wakimngojea Kristo ambaye amechorwa kama bwana harusi. Wakristo wakiwa kundi moja, yani wanawali werevu na wapumbavu wote pamoja, walio na mafuta na wasio na mafuta ya ziada. Lakini wote walikuwa wamelala usingizi baada ya bwana harusi kukawia kwa muda walioutazamia. Kumaanisha ndiyo hali ya Wakristo leo hii, wamelala usingizi, si katika mwili bali katika roho. Na sauti ya malaika itawaamsha kutoka usingizini, si sauti ya kibinadamu bali ni Injili. Na kitu cha kwanza baada ya kuamka ni kuziwasha taa zao ambazo zilikuwa zimezima wakati wamelala. Ni taa zinazotumia mafuta, na mafuta hayo yanafunua Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hapa ni maarifa ya ufalme wa mbinguni. Werevu wana maarifa mengi kuliko wapumbavu, na kwa maana hiyo wataelewa Injili hubiriwayo na malaika yule ambaye Injili yake ni kama ya Yohana Mbatizaji, kuandaa watu wampokee Yesu. Lakini sauti yake itasikiwa na wale werevu tu, na kwa wale wanawali wapumbavu itasikika kama makelele. Kusikia watasikia, lakini hawaelewi. Kutazama watatazama, lakini hawaoni. Na ndipo watakapohitaji msaada kwa wenzao werevu, lakini bado hawawezi kuelewa. Na werevu watawashauri wapumbavu wakajinunulia mafuta, kwa kuwa walionayo hayatoshi kugawana. Nafahamu wengi hutazama wanawali wapumbavu kama watu ambao hawajaokoka bado, na werevu kuwa Wakristo wote. Hii ndio sababu watu wanapotea, kwa sababu hawayajui maandiko. Kwa sababu hakuna mtu wa mataifa asiyemjua Kristo amngojeaye Kristo arudi. Maana hakuna mtu ajiwekaye tayari kwa harusi asiyoalikwa. Ile taa ni neno la Mungu, na hivyo wote wana neno, lakini tofauti ni maziwa na chakula kigumu. Welevu wamezoeshwa kula chakula kigumu, lakini wapumbavu wamezoelea maziwa na wamekuwa wakitaka hayo. Hawalijui sana neno la haki, hawajazoelea chakula kigumu, na neno la malaika huyu ni chakula kigumu wasichoweza kukila. Na kwa maana hiyo wanahitaji muda mwingi kuelewa neno hilo. Na wakati huo wenzao wamelielewa neno hilo, maana yake wameongeza mafuta na taa zao zikawaka na kwenda kumlaki bwana harusi ambaye ni Bwana Yesu.
Kwa kuwa wanawali hao waliokwenda kununua mafuta walirudi na kugonga mlango wapate kufunguliwa. Maana yake waliyapata na taa zao zilikuwa zikiwaka. Maana ndiyo ilikuwa kadi yao ya harusi, taa kuwaka. Lakini ghafla wasivyotazamia kuwa pindi muda wa kuingia utakapomalizika hawataruhusiwa kuingia. Ndipo neno hili Bwana Yesu akamaliza kwa kusema, kesheni basi, maana hamjui saa wala siku. Kwa hiyo kigezo cha kuingia sio taa tu kuwaka, bali muda wa kuingia, siku na saa. Maana yake kutambua majira ya kuijiliwa. Ndiyo maana alisisitiza kukesha, yaani kuwa macho na majira. Lakini pia Bwana Yesu anawaambia wanawali wapumbavu, siwajui ninyi, na huko ni kukanwa. Nafahamu watu wengi wamesoma maandiko na kuishia kusema kila kitu kitakuwa sawa, wala hakutakuwa na hatari yoyote mbele wala nyuma, kama ilivyokuwa kwa walimu wa Israeli waliotumia neno la Mungu isivyo haki. Lakini nabii Amosi kwa mkono wa Bwana aliwaambia katika kitabu cha Amosi sura 9 mstari wa 10 anasema kwamba wenye dhambi wote katika watu wangu watakufa kwa upanga, hao wasemao mabaya hayatatupata nyuma wala mbele. Hawa vivyo hivyo walijinena kwa maneno mazuri ya kutunga, wakilipunguza neno la Mungu na hatari zilizo mbele yao. Wakanena kwa habari ya amani ambayo wanaitazamia, lakini haikuweko amani, bali ulikuweko upanga. Maana ikiwa kuna vita mbele, yafaa kupiga tarumbeta, watu wavae silaha kwa ajili ya vita. Lakini ikiwa mpiga tarumbeta anapiga tarumbeta kuashiria sikukuu badala ya vita, ni nani atapona? Mpiga tarumbeta anafanya kazi yake kwa kupiga tarumbeta, lakini ni yeye huyo kwa kutokujua majira anawakosesha watu, na kwa yeye huyo wataangamia kwa upanga. Basi tuamke na tutoke katika usingizi huu mzito. Maana nasema iliyo kweli kwamba wale wanawali wote walikuwa wamelala, na ndivyo ilivyo. Sharti kwanza kuamka. Kwa maana hiyo, isikilizeni vizuri sauti ya tarumbeta hii, msije mkachukizwa upesi, kwa sababu mnatazamia sikukuu wakati kuna vita mbele yenu. Mwenye masikio na asikie.